Mpira wa miguu una gharama zake. Sasa timu zinatayarishwa kwa gharama kubwa, watu wanakuja kucheza mpirani, watazamaji tunakuja kuangalia burudani, lakini wanatokea watu wachache wanaharibu burudani ile. Tunataka timu bora ishinde katika mashindano haya, sio mtu atayarishwe. Hapana, tunataka timu bora ishindwe. Sasa ishinde, timu bora ishinde. Sasa ulichoangalia leo ni mambo ya kihuni kabisa, ni mambo ya kihuni. I'm sorry, mimi tatizo langu maji nitaita maji, soda nitaita soda. Atakayechukia achukie, atakayefurahi afurahi. This is my perception. Mimi ndiyo nimeiona hiyo, na nataka niseme jengine ni kwamba wasituone tunakuja mpirani kwamba labda tunakuja kuangalia tu watu wakikimbia kimbia. Tunazijua sheria na sie. Mkituchezeshea visivyo tunachukia. Hata hii timu ya biashara imesafiri kutoka kule, hata kama wanapata subsidy, lakini wamepata gharama kuzileta timu zao hapa. Tunachotegemea ni kwamba wachezeshaji, na hapa sisemi kama labda alimpendelea biashara ama alimpendelea Yanga. Ninachosema kama mpenzi wa mpira wa miguu, kinachofanyika namna hii kinapoteza hata ladha. Umeona, inapoteza ladha ya mpira wa miguu. Mimi kampuni yangu inadhamini timu kubwa hapa mbili. Sasa tunavyoona, yawezekana wakajitokeza wadhamini wengine wengi tu wanaweza wakajitokeza, kwa sababu wanaona kwamba ligi hii inaweza ikasaidia katika shughuli zao za kibiashara. Lakini uchezeshaji wa sampuli hii unaondoa, una water down